Na Mtume alishawahi kumuuliza Sina Ali, atadri mani shaqiyul awwalina wal akhirin, wewe unamjua mtu wa mwanzo kuliko wa mwanzo? Mpaka watu wanasema ni Firauni. Firauni mcha mtoto, kuna watu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Ayuha almushahidun alkiram, tahaddathna fima madha an qaumi Nuh alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam wa ra'ayna khatimatahum takabburan wa inada wa takdhibi rusul. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, leo tena tunaendelea na ajalatuna tarikhia an qisas al-anbiya, na gurudumu letu la historia baada ya kumsimulia Sayyidina Nuhu, na tukaona watu wake namna walivyompinga na tukaona mwisho wao ulivyokuwa mbaya. Tukaendelea na nabii mwingine, Nabii Allahi Hud ibn Sam ibn Nuh na kaumu yake kaumu Ad. Na leo tena tuje mtume mwingine ambaye ni Sayyidina Saleh ibn Masikh ibn Abdullah ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Leo insha Allah tutazungumza tarehe ya Nabii Allahi Saleh. Nabii Saleh ni katika mitume wanne wa Arabu katika hadithi ya Sayyidina Muadh bin Jabal. Bwana Mtume alimwambia arba'atun min al-anbiya, wanne katika mitume ni Waarabu. Wa mwanzo ni Sayyidina Hud, wa pili ni Sayyidina Saleh, au wa mwanzo ni Sayyidina Hud ibn Iram, wa pili ni Sayyidina Saleh ibn Masikh, wa tatu ni Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, wa nne ni Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni mitume wanne wa Arabu.
Nabii Allahi Saleh alikuwa ni kijana zakiyun wa dhakiy, alikuwa ni kijana mwerevu, aribun, wanasema ni katika vijana wenye talent. Alikuwa ni genius, abqariyan fil hifdh, alikuwa ni kijana mwema mpaka watu wasema lahu shan, huyu baadaye atakuwa na jambo kubwa Saleh. Na alikuwa na adabu na heshima, samaha. Mwenyezi Mungu alimuhifadhi na kila ufedhuli na kila ujinga tokea udogo wake, kama alivyohifadhiwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Nabii Saleh alipelekwa katika kijiji kinaitwa Hijr ambacho kimesimuliwa ndani ya Qur'ani, ndani ya Surat Hijr. Ukisema Hijr, bas masafatun min Ijaz ila Tabuk. Ukisema Hijr ni masafa kutoka pale Hijazi kuelekea mpaka Tabuk, pana kilomita 300. Ulama anasema waqad marra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biman ma'ahu min almuslimin, Mtume ashai kupita hapo akielekea Tabuk pamoja na Waislamu. Basi kijiji cha Hijri kiko nchi ya Madina. Kwa hiyo Nabii Allah Saleh aliishi nchi ya Madina. Kama ukisema Ahqaf, masafa baina Yaman ila Hadhramaut. Ukitazama katika sura Ahqaf utaona hizi zinakuwa ni amakin au mawatina, ni sehemu Ahqaf, Hijri, na ndio maana tunapata sura kamili ya Qur'an. Nabii Saleh alikuwa ni nabii na alikuwa ni rasuli. Alipokuwa mtu mzima alianza kuwaonya watu wake akiwaambia, ya qaumi abudullah ma lakum ilahin ghairuhu, enyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu kwa sababu nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Hunaka fi samawiya, huku mbinguni, ma fihi adyanu mutaaddida, innama hunaka sharai'an mutaaddida, mbinguni hakuna dini nyingi, dini moja. Inna dina inda Allahi lislam, lakini kuna sheria nyingi. Kwa hiyo hawa mitume wote amilu fi muaskarin wahida, muaskari tauhidi. Mitume wote kambi yao ilikuwa ni moja, na hata ukitizama aya za Qur'ani utakuta ule ulinganizi wa Sayyidina Nuhu ni yale yale maneno aliyokuwa akiyatumia Sayyidina Hudi, na hayo hayo alikuwa akiyatumia Sayyidina Saleh, na hayo hayo alikuwa akiyatumia Bwana Mtume Muhammad. Ni kuonesha dini ni moja. Haiwezekani Allah awe mmoja afu dini ziwe nyingi, ili iweje? Ni kuacha ushabiki, ni kukaa mezani na kufungua vitabu na watu kutafuta Mungu mmoja, Mungu wa kweli. Kwa hiyo yale aliyoyasema wenzi wake naye akasema umo umo Nabii Allah Saleh, ya qaumi abudullah, enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu. Na Sayyidina Hud pia alisema hivyo, ya qaumi abudullah, hamna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Naye alisema hivyo hivyo na Nuhu hivyo hivyo. Na kisha wanasema wala sihitaji kutoka kwenu nyinyi mimi ujira, in ajriya illa ala rabbil alamin, mimi malipo atanipa Mwenyezi Mungu. Na ndo asili ya dini ni kutoa, sio kupokea. In ajriya ala Allah, sihitaji kwenu nyinyi ujira wala kushukuriwa, mimi nataka muongoke tu. Abudullah wala tushirikuna bihi shay'a, msimshirikishe Mwenyezi Mungu. Watu wa Nabii Allah Saleh wakamwambia, ya Saleh, laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, ewe Saleh, tulikuwa tunakutarajia vizuri kwetu sisi. Atanhana ma ya'budu abauna, ama leo unathubutu Saleh Kutukataza yale ambayo wazee wetu walikuwa wakiabudu, na wakati lakad kunta fina marjuan qabla hadha, leo unatuabudu. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, nahnu nashuku alaika, wallahi sisi kidogo tuna mashaka 50-50, kwa sababu vile tulivyokuwa tunakukubali alafu fajaa unakuja nawe pengine vile tunapokukubali tukasema pengine utakuja kuwa kiongozi katika kurakiz katika asnam, nahnu nuqaddisunaha, tunatukuza, na wewe unayapinga Salehe. Ni yale maneno tunasema mdhaniaye sie na unayesema ndiye sie. Lakad kunta fina marjuan qabla hadha, sisi tuna mashaka Saleh. Asma ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum, hivi nyinyi kama mtaona pengine mimi nipo katika uongofu, Mwenyezi Mungu kanichagua kwa hidaya, na mimi nataka angalau ni kufuru. Hemu nisikilizeni mimi enyi watu wangu. Nabii Allah Saleh katika risala yake Nabii Saleh zimekuja aya nyingi katika kisa chake, na ni mtume huyu takriban watano. Nabii Allah Saleh ni mtume wa tano. Wa ila thamuda akhahum saliha, wa ila thamuda akhahum saliha, na watu wa Thamud tuliopelekea ndugu yao Saleh. Ndio mara nyingine Nabii Allah Saleh akaitwa Nabii Thamud. Thamud ni katika kabila lake, katika makabila ya Kiarabu, Al-Arabu Musta'riba. Kuna Arabu al-Ariba na kuna Arabu al-Musta'riba. Kwa hiyo wa ila Thamud ahahum Saliha, wa ila Hud, wa ila Ad akhahum Hud. Na hata katika watu wa Ad tuliwapelekea ndugu yao Hud. Unaona kauli za wa ila Thamud akhahum Saliha, hatukumtoa mtu pahala pengine, na watu wa Thamudi tuliwapelekea ndugu yao Saleh. Qala ya qaumi abudu Allah, akaambia enyi ndugu zangu, watu wangu, i'budu Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, malakum min ilahin ghairuhu, hamna Mungu mwingine isipokuwa yeye tu. Tauhid. Huwa anshakum min al-ardi wasta'marakum fiha, yeye ndo alokuwekeni katika sayari hii ya mgongo wa ardhi na akakuimarisheni. Hawa watu wa Salehe ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua, ni watu ambao walikuwa na afya na walikuwa ni wakubwa. Watu wa Ad walikuwa wakijenga majumba sehemu ya tambarale, majumba ya gharama nyingi, israfu tu, wala mtu haishi humo, lakini kutumia fedha nyingi na majumba. Mpaka leo ukipita unaona zile athari za mapiramidi yao ni majumba. Wanasema ulama, zama za sayansi na teknolojia zilipita, ni zama hizo, sio hizi. Mwenyezi Mungu aliwapa neema ya matunda, ya vyakula, neema ya kila hali. Lakini watu wa Nabii Allahi Hud walimkufuru vibaya Mwenyezi Mungu na kumpinga mtume wao. Kule katika suratu Haqqa, Mwenyezi Mungu kataja Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat thamud wa adun bilqari'a fa amma thamud fa uhrikuhu bitaghiya. Tutaona wa amma adun fa uhrikuhu birihin sarsarin atiya. Watu wa Sayyidina Hud waliangamizwa kwa upepo wa kimbunga non stop, mfululizo. Walikuwa ni wakubwa, walikuwa kwenye majumba yao baada ya kufanya kufuru. Hawa watu wa Saleh tutawaona leo wameangamizwa kwa taghia au saiha, kwa ukelele. Lakini watu wa Nabii Allahi Hud fa uhrikuhu birihin, Mwenyezi Mungu anatisha.
Waliangamizwa kwa upepo sarsarin atiya, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kannahum ajazu nakhlin khawiya. Kisha Mungu anauliza fahal tara lahum min baqi. Miusiku na miuchana yake minane mfululizo bila kukoma. Manake wale watu wa Adi kwanza walikuwa warefu, walikuwa na afya na walichonga katika majabali, watanhituna minaljibali buyutan farihin, wakawa wanachonga kwa mikono yao majabali, wanaishi humo. Sasa mtu akaingia kwenye ngome, Mwenyezi Mungu alifungua kimbunga. Yani kile kimbunga kilipokuwa kikifanya kwa watu wa Nabii Allahi Hud, yani mtu anakimbia ndani ule upepo utafikiri una mikono, unamtoa mtu dirishani hata kama ameshika nondo, achia achia. Yani upepo ule unamchukua mtu afu unamvurumusha, unamtwanga kisawasawa. Walipeperushwa, sakharaha alaihim sab'a layalin, wiki nzima na masiku hakuna kusimama, wakadondokeana kama visiki vya mtende. Mwenyezi Mungu asema hii hali niliyoipeleka, fahal tara lahum min baqiya, alibakia nani? Walifanywa jambo baya sana. Sasa watu wa Salehe wakapewa afya, na mpaka kwenye ile mipiramidi wanaochonga, si kwamba walikuwa wakichonga ati ya kwamba wanatumia nyenzo, humu mikononi mwao kulikuwa kuna vyuma humu, Mwenyezi Mungu kawajalia. Waliyatengeneza, alikuwa mazuri. Wakaambiwa jamani, msimuasi Mwenyezi Mungu. Kuna aya mbele zinasema atatrukuna hahuna aminin. Nabii Allah Saleh aliwaambia watu wake, hii amani inayotawala hapa, maisha mazuri, hampendi yaendelee? Ni juzi tu watu wa Sayyidina Nuhu ilikuja kwao tufani, maji ulimwengu mzima, hakuna alobakia, waliangamia. Mwenyezi Mungu alifungua maji juu na chini, kisha ikaja upepo wa kimbunga majangwani, wakafa watu wote wa Sayyidina Hud ibn Iram. Atatrukuna hahuna aminin, mmesahau, hampendi maisha tunaoishi, neema. Angalia jibu lao, akasema sikiliza bwana, watu wa Nuhu yaliwakuta maji, so walikuwa wanaishi bondeni. Ama watu wa Hudi, watu wa jangwani, upepo utawaacha wapi bwana? Ama sisi, man ashaddu minna quwwa, alikuwa na nguvu kuliko sisi ni nani? Na mwenye akili kama sisi ni nani? Sisi tumechonga kwa majabali, maji hayawezi kutufuata wala upepo hautuwezi, nyumba zetu ni madhubuti. Kwa hiyo Saleh akasema abudullah, huyu Mwenyezi Mungu ndo alokuwekeni katika ardhi, wastaamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Kwa hiyo leteni istighfar na mrudi haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubieni, tubieni. Qalu ya Saleh, wa hey Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, hakika wewe ulikuwa ni matarajio mema kwetu sisi kabla ya haya unaotuambia. Wao wanaona mageni, wanaona ni ukorofi. Nabii Saleh anawaambia atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, unatukataza yale ambayo walikuwa wakiabudu wazee wetu, kweli unatukataza? Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, ama sisi tuna wasiwasi Saleh, haya unaotukataza kuyaelekea, wallahi tuna wasiwasi nayo, hatuwezi kukusikiliza Saleh. Qala ya qaumi ra'aytum in kunta ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahma. Angalia maneno ya mitume, enyi watu wangu, mnaonaje ikiwa ni sawa mimi nipo juu ya uongofu na Mungu ndo kanichagua kanipa mimi hii rehma, kanifanya kweli ni mtume. Hebu chukulieni, si mnaona si sawa? Basi chukulieni kweli mimi Mwenyezi Mungu amenipa hii rehma yake, amenipa hii fadhila yake hii. Sasa kama nitakuwa na msimamo wenu ni kufuru, faman yansuruni min Allahi in asaituhu, haya ni nani atakayenisuru kinyume chake Allah kama nitasimama katika msimamo wenu? Fama tazidunani ghaira taksir, nini kitakachonzidia mimi zaidi ya hasara tu basi. Chukulieni nyinyi mfano, Limekupata wewe jambo hili na unajua kweli nipo katika baina uongofu, alafu watu mnanambia siko sawa, niwe pamoja na nyinyi, nani atakayeninusuru kinyume cha Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo haya ninayoyasema ni ya kweli kabisa. Walakad kadhaba ashabal hijri almursalin. Katika suratu Hijri Mwenyezi Mungu asema hakika wamepinga watu wa Hijri, watu wa Madina, yani Hijri pia wameitwa watu wa Salehe, almursalina, wamepinga mitume. Hawa wamempinga mtume mmoja tu Saleh, lakini hapa Mwenyezi Mungu asema walakad kadhaba ashabul hijri almursalin, watu wa Hijri Madina wamepinga mitume wote. Ndio maana akasema dini ni moja na mitume wote kazi yao ni moja. Kwa hiyo hukumu, ukimpinga mtume mmoja umepinga mitume wote. Ndio maana ikaja kwa sigha hiyo. Siku miongoni mwa siku, Nabii Saleh akiwa anatembea akawakuta katika nawadi zao, katika klabu amekaa. Alipoona wapo katika klabu akawasogelea, wake walikuwa wakimuona ni yale yale ya Nuhu. Makafiri kulluhum millatuhum wahid, makafiri wa zamani na wa sasa tabia zao ni zile zile tu. Walikuwa wakimuona mbio. Sasa wakamuona sasa, he, mwenye katufata hapa, hakimbiwi mtu hapa, hapa ndo maskani, mwache aje tumfanyie istihzai. Akaja na dawa yake katika suratu Shuara, kadhabat thamudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Wamepinga watu wa Thamudi mitume pindi alivyowaambia ndugu yao Saleh, hamuogopi? Hamumchi Mwenyezi Mungu? Hakika mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu, sizushi. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na mniheshimu. Ni lazima mnitii kwa sababu na ilmu na mambo msioyajua, ili nipate kukuongozeni. Nitiini mimi, na mkinitii mimi mnayeniona, Mwenyezi Mungu atakupeni taufiki mumtii yule ambaye hamumuoni. Wama as'alukum alayhi min ajri, na mimi msione hapa pengine natafuta mke mzuri, natafuta kiki umaarufu, natafuta hela, labda sina hela. Mimi nakuambieni hii kazi ninayoifanya majana ni free of charge. Malipo yangu nitapata wapi mimi? In ajriya illa ala rabbil alamin. Angalia mitume hawa na ulama walikuwa hivyo hivyo. Malipo yangu mimi yatakuwa kwa mlezi wa ulimwengu mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nataka tumsikilize neno, hata zile sadaka zenu sihitaji. Mimi nataka msikilize na mnitii, mimi Mwenyezi Mungu atanilipa. Ataturukuna fima hahuna aminin, anakumbusha Mwenyezi Mungu ametupa majumba, hata hamjakali mmejenga tu. Ukipita na kapu huna haja ya kuchuma, basi unakuta mazao yanamea tu kwenye ile polo lako umeshabeba. Tunaishi maisha mazuri na tuna mifano imepitiliza hapa. Juzi babu yetu Nuhu watu wake waangamizwa, akaja baba yetu Hudi akaangamizwa, na sisi hatukute vipi yale? Tushapata darsa. Make wengine tumeiona ile gharka ni juzi tu tumeiona, tuna habari nayo. Sasa hii amani na utawala, hamtaki tuishi vizuri hapa? Amani gani? Fi jannatin wa uyun. Angalieni mabustani, chemchem tulizokuwa nazo, na walikuwa na neema ya hali ya juu. Wazuru'in wa nakhlin taluha hadhim watanhituna min aljibali buyutan farihin fattaqullaha wa ati'un. Mitende, mizabibu, mnachonga katika majabali, mapiramidi makubwa kustareheka tu. Sasa mnasemaje nyie? Hapo baada ya kuyasema maneno hayo akasema, wala tutiu amra almusrifin, msiwasikilize wafanya maasi na machafu. Maana kulikuwa kuna watu wakisema lazima wasikilize. Hawa msiwasikilize, nitiini mimi, nisikilizeni mimi.
Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ambao wao kazi yao kuharibu ardhi wala hawatengenezi, maisha yao ni hivyo hivyo tu. Qalu innama anta minal musahharin. Na ndo hata mashekhe wale wanaambiwa hivyo hivyo, innama adatu hasli, si vinginevyo, we katika wanga, we mwanga tu, we mjinga tu, wewe mchawi, wewe musaharina wewe. Nabii Saleh akaanza kupata kejeli hizi, wama anta illa basharun mithluna, na wewe hukuwa isipokuwa ni mtu kama sisi. Tena unafanya istizai mbaya. Man hadha rasul, jamani, mtizameni mtume gani huyu? Yatufu fil aswaq, utamwona sokoni na kikapu chake anakula ugali. Mtume atakuwa yeye? Lau shaa Allah la anzala almalaika yakuna maana rasula, Mwenyezi Mungu angetaka, sio bwana mdogo kama wewe, watu wanavunja moyo, angemteremsha malaika. Ndio Mungu hakuona akuchague wewe, wewe ndio mtume au mwanga wewe? Angalia istizai za mitume, kazi ya dawa sio kitu rahisi. Yatufu fil aswaq wa yakulu at'am, anakula chakula, utamkuta mtume kanywa chai asubuhi. Sasa mtaka awe jini ndo mtume? Wewe utakuwa mchawi tu. Nabii Saleh asema, inni rasulullah ilaikum, mimi ni mtume. Asema ikiwa wewe ni mtume, sasa tunakuambia yafuatayo: fa'ti biayatin in kunta minas sadiqin, tuletee ishara, tuletee muujiza. Ulama anasema kihistoria katika dunia, watu wa Nabii Allah Saleh ndio watu wa mwanzo duniani kudai muujiza. Watu wa Nabii Allah Saleh ndio watu wa kwanza kudai aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakutosheka na nabii wao, wakamwambia Saleh, sisi tunataka utuletee muujiza. Ni muujiza gani mnataka? Akasema sasa tusikilize vizuri. Umeona lile jabali lile, tutolee ngamia. Unaona makafiri hata hajamaliza mmoja kuongea tena aje na mimba na mwanae, hajamaliza tena awe mkubwa kuliko ngamia wetu. Si walikuwa Waarabu hawa na Waarabu na ngamia? Ikiwa kweli wewe unadai, hem tuletee ile ngamia. Nabii Allah Saleh akasema inshallah nitakuleteni ngamia, nisali kidogo rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya hii aya. Kisha aliposali rakaa mbili akawaambia, wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, enyi kaumu yangu, hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ngamia ambao mnamdai, basi kwenu nyinyi tambueni ni muujiza, ni ishara ya Mwenyezi Mungu, ni ayatu mar'ia, ni alama ya kuona. Huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakuja, lakini ana masharti. Fadharuha ta'kul fi ardi llahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun karib. Huyu ngamia anayekuja mumwache ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala tamassuha bisu'in, msije mkamgusa kwa ubaya, hapigwi huyu. Mkifanya hivyo fayakhudhakum adhabun karib, itakuja adhabu tena ipo karibu tu, haiko mbali. Sharti yake, kwa sababu atakuwa ni mkubwa ngamia huyu, kuna siku atakuwa yeye anywe maji peke yake, nyie msimuingilie. Siku hiyo hakuna nyie kunywa maji wala kuchota, yatamtosha yeye tu. Simetaka ngamia mkubwa atakuja. Siku ya pili mkinywa nyinyi, yeye hatogusa. Asema Saleh, mbona maneno mengi, lete huyo ngamia. Faidha biljabal yatazalzal, basi mara ikasikika sauti katika lile jabali, yani kathiratul lanin, zikasikika sauti kama za mwanamke anayejifungua, ile milio, vile vilio, mara katika tundu dogo, subhanallah, Akatokea ngamia mkubwa hajawahi kuonekana tena, akaja na mwanaye ngamia huyu, ishara kubwa. Mpaka wale ngamia wao walikuwa wakimtizama ngamia huyu wa Mwenyezi Mungu, walikuwa na timu mbio, wakasema huyu si mwenzetu, ngamia kama jumba. Maana wanaona hafanani naye, ngamia gani? Wakawa wanakimbia. Haya watu wakaona ngamia huyo kisha kuja kaja hivi hivi katoka hapa, na wameona. Sasa leo ngamia anakunywa, hatuchoti maji, kama jana hujachota umekwisha. Wakakaa kikao, wasema huyo ngamia wa Salehe imekuwa dhiki, anatupa shida sasa huyu, niache kuchota maji mimi kwa sababu ya ngamia. Asema kanat fil madina tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, kulikuwa katika ule mji wa Madina kuna watu 9. Yani ukisikia wababe wa mtando walikuwa hao. Hawa maisha yao kuivuruga ardhi hawate, yani ubaya kwenda mbele. Utafikiri ni watu wa Sayyidina Shuaib, wananyang'anya watu vitu vyao. Basi wakakaa mashwera, akasema huyu ngamia huyu anatupa tabu. Kwanza anatisha ngamia wetu, hawana raha, kila akimuona wanakimbia mbio. Ngamia wanakimbia nini? Alikimbia hilo jingamia la Mungu hilo. Sasa huyu ngamia lazima afe, na akishakufa lazima aliwe, na inaonekana supu yake itakuwa nzuri sana, ngamia wa Mwenyezi Mungu. Huko Saleh asema ya qaumi naqatullahi lakum aya fadharuha takul fi ardhillah wala tamassuha bisuin fayakhudhakum adhabun karibe. Huyu haguswi huyu, tukubaliane jamanini. Asema sawa. Asema huyu lazima apigwe supu, huyu lazima apigwe supu. Wasema maneno ya namna kama hii, la ilaha illallah. Basi katika hali hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu, Allah anasema katika Suratu Naml, wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Wale watu 9 wale wakasema huyu lazima tumuue, na ni nani atakayemuua ngamia wa Saleh? Akatokea mwanamke mmoja. Huyu mwanamke akatoa dau, ana mabinti zake wazuri watatu, kila jambo ovu anatoa sadaka mabinti wake warembo hawa. Akasema atakaye thubutu kumuua ngamia, inshallah akifanya kitendo hicho nitampa ngamia, nitampa mabinti zangu watatu wote usiku mzima astareke nao. Akimaliza huyu ana share sex, akitoka kwa huyu na mabinti wenyewe wa Kiarabu tabaa, nywele ndefu, wazuri, ajmalu mraa fahik, walikuwa wazuri, fitna. Na mtu hana Mungu hana nini, ukimweleza habari za mabinti fajanna junun, kichwa kinaenda extra mile, tayari ashachanganikiwa. Ambia hey, dau hilo mimi nitaua, kila mmoja nitaua, ili waondokewe na hofu. Haya mambo ya Mungu Mungu kutishwa tishwa, sisi watu wazima bwana. Ukifanikiwa basi kila mmoja asema inshallah, mimi silaha yangu iko tayari, mimi lazima ngamia nitampata. Basi asubuhi kabla Saleh hajaamka, ahakikishwe ngamia uliwe, alafu apikwe supu. Saleh akiamka mlangoni, naye tunampelekea bakuli la supu angalau naye apate kuonja ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu hawaogopi hawa. Basi asubuhi ngamia akafukuzwa. Mtu mmoja Mwenyezi Mungu alimuita kwa jina baya sana, idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqba. Angalia maneno, wala yakhafu uqbaha. Mwenyezi Mungu hata hakujali mwisho wao mbaya ulikuwaje. Idh ba'atha ashqaha, walivyomtuma mwovu wao ashqaha. Na Mtume alishawahi kumuuliza Sina Ali, atadri mani shaqiyul awwalina wal akhirin, wewe unamjua mtu wa mwanzo kuliko wa mwanzo mpaka watu wanasema ni Firauni. Firauni mcha mtoto, kuna watu.
Ewe Ali, unamjua mtu wa mwanzo katika dunia mpaka wa mwisho? Asema naam ya Rasulullah. Nani? Ambia qatil naqat Saleh, ni yule bwana anaitwa Qudar ibn Salif. Huyu ndo shaqiyul awwalina wal akhirin. Yani usipate tabu, ukitaka kujua mwenye madhambi kuliko watu wote dunia mzima, sema Qudar ibn Salif, kwa tamaa ya wanawake tu. Huyu ndo shaqiyul awwalina wal akhirin. Mtume akamwambia naam, atadri shaqiyul awwalina wal akhirin, unamjua mwanzo wa mwisho, mwovu wa mwanzo na mwisho? Ambia naam, hadha hu qatil naqat Saleh, si ndo yule? Mtume sema naam, ndio, lakini pia kuna mwovu mwingine ukiacha huyo. Ni nani? Asema qatiluk, atakayekukuua wewe Ali, atakayekuua wewe sahaba wangu Ali, huyu ni shaqiyul awwalina wal akhirin. Ni nani? Ambia hadha huwa. Mmoja kati ya sahaba Mtume akamtaja, anaitwa Abdullah bin Muljim. Abdullah bin Muljim alimuua Sayyidina Ali wakati Mtume amekaa. Mtume ilikuwa ni utabiri baada ya Mtume kuondoka. Siku moja Amir al-Mu'minin Ali yupo pale, ashakuwa rais wa Islam, akaamka Abdullah bin Muljim anaenda nje kuchukua udhu Makka. Sayyidina Ali asema wallahi hadha qatili, nimemwona huyu jamaa huyu atakuja kuniua mimi siku za mwisho huyu. Ambia le, ambia aliniambia mimi laqad sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi, Mtume aliniambia huyu ataniua. Sadaqa Rasulullah, amesema kweli Mtume. Walima la taktulu, kwa nini nawe usimuue? Si umuue. Ambia kaifa aktuluhu wa lam yaktulni, sharia ya kumuua mtu amekuua bado hajaanza kunipiga. Na kweli alimshambulia vibaya Sayyidina Ali, alimuua. Waislamu walipatwa na hasira, walimkamata Abdullah ibn Muljim, wakamfungua mdomo wake, wakawa wataka kumkata ulimi. Sasa lazima tukukate ulimi. Angalia, asema wailakum bilisani, wailakum. Je, sahaba wa Mtume jamani, msisahau na mimi katika masahaba. Ole wenu ulimi wangu, nikateni vyengine. Nataka mpaka pumzi yangu ya mwisho mkiniua nimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitamke kilima cha shahada. Mambo ya masahaba tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuzungumza katika qasasu as-sahaba inshallah. Tukimaliza hii qasasul anbiya tuendelee na hizi, kuna fawaida. Idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadhabuhu fa'aqaruha. Idhin ba'atha ashqaha, akasema mimi nitachinja. Akasimama Qudar, akavuta uta wake, akampiga ngamia mguu wa nyuma, ngamia akadondoka, akamchinja bila ya hofu, apate wanawake warembo, na wakampika supu ngamia wa Mwenyezi Mungu. Asubuhi Salehe anafuatwa na yule mtoto wa ngamia. Mtoto wa ngamia alienda mbio mpaka mlangoni kwa Nabii Allahi Saleh, kana yaduku bab, kingamia kikaa kinagonga hivi, asema ya Nabii Allahi Saleh, ya Nabii Allahi Saleh, ya Nabii Allahi Saleh, ummi maqtul, ummi maqtul, ummi maqtul. Nakwambia Nabii Saleh, mamangu kishauawa, nipe hifadhi Nabii Saleh, tunauliwa Nabii Saleh. Watu wako walichukua ahadi kwamba naqatullah, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu, ni aya, na uliwaonya hawatomfanya kitu. Leo mamangu kauawa, pengine kesho na mimi nitauawa. Na kesho kweli wakakiua kitoto cha ngamia. Nabii Saleh akasema la haula wala quwwata, mmethubutu kumuua ngamia, msitosheke mkamfanyia ufedhuli na ujambazi na mtoto wa ngamia. Ambia ndiyo Saleh, tulikuwa tunauchua nyama yake. Ngamia gani huyu? Hakuna cha Mungu wala nini. Asema tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Kama mmefanya hivyo, na kuambieni tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, Starehekeni katika majumba yenu siku tatu. Siku tatu tu hazipiti. Dhalika wa'adun ghaira makdhub. Hii ni promise, haiko feki. Zinakuja adhabu. Angalia watu wabaya, siku tatu zote za nini? Mwambie Mwenyezi Mungu ateremshe mvua ya mawe. Hata sasa hivi siku tatu zote tunasubiri nini bwana? Tuone hivi sasa. Mchawi wewe. Akasema hizi siku tatu hizi zitakuwa na ishara, hamtokuwa hivi hivi, zitakuja na adila zake. Kuna idrak, kuna ishara tu hamra. Maanake ngamia yule walimuua Jumatano, kwa hiyo atakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili adhabu inakuja. Na Jumapili mara nyingi tunatarajia ndo mambo makubwa makubwa ya kuangamizwa yanatokea. Watu wanapenda kumfanyia maskhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashabul Aika, watu wa Sayyidina Shuaib, walimwambia Shuaib, mwambie Mwenyezi Mungu kama anatutaka sisi hasa, hii mbingu aishushe vipande vipande itudondokee hivi sasa. Kwa hiyo ukisikia Mwenyezi Mungu innal munafiqin, wanafiki wanamdanganya Mwenyezi Mungu, wa huwa khadi'uhum, naye anawadanganya. Hii ni muballigh, Mungu hadanganyi isipokuwa anawalipa kwa kadri ya istizai zao. Watu wa Sayyidina Shuaib tutakutana na wao, wao walipewa adhabu mara mbili. Miongoni mwa adhabu waliopewa, munia minhum rih, walizuiliwa upepo. Yani ile upepo, ile oksijeni, watu wa Sayyidina Shuaib walizuiliwa upepo, kukawa hakuna upepo. Walikuwa katika Baharul Aswad, ile Black Sea ambayo iko Urdun Jordan kule, upepo ulikata. Basi usiku angalau umeme umekatika, mtoto akilia, ukifungua dirisha inakuwa nafuu, basi ukitoka nje ndo kuna joto zaidi kuliko ndani. Ukiona pale kwenye mti angalau kuna pungo ukakae, unakuta kwa pungo inapandisha joto hatari, maji yanachemka hivi, hakuna hewa, hakuna oksijeni. Mpaka na miili yao mikubwa wakawa wanatembea matumbo wazi nje, watu zina Shuaib. Kisha juu kukaja mawingu ya aina matatu, likaja moja aswad wa asfarun wa ahmar, yakajipanga mawingu matatu juu hivi, moja likawa jekundu, jengine likawa la manjano, jengine likawa jeusi. Kisha Shuaib ibn Yashir, haya chagueni, mnataka lipi? Akasema tunataka hili jeusi, wakijua ni mvua. Asema twendeni pale. Wakatoka kwa majumba yao wakiwa vitambi nje, wakawa wamekaa pale wamekusanyana, kila mmoja leo mvua ikianza kudondoka nianzie mimi hapa, nianzie mimi. Mwenyezi Mungu alivyowaona sasa wamekusanyika, ikabidi awafanyie istizai kama walivyomfanyia istizai Mwenyezi Mungu. Na Mungu hafanyi istizai, yani awalipe kadri ya istizai zao. Alivyoona wamekusanyika kwa pamoja, basi pale pale likaanza tetemeko kubwa sana la ardhi. Kisha akaja Jibril akapiga saiha, ukelele. Ukelele wa Jibril ulipasua maini yao, ubongo ukawa unatokea masikioni. So Jibril ni kiumbe mkubwa, kwa hiyo kelele yake ni maangamivu makubwa. Sasa watu wa Nabii Allah Saleh ibn Masikh wanasema siku tatu nyingi. Saleh asema sikilizeni, ikishakuja siku ya Alhamisi mkikaa, nyuso zenu nyote zitakuwa musfarran, zote zitapiga manjano. Kweli ile siku ya Alhamisi nyuso zenu zitakuwa manjano, alafu ikija Ijumaa itakuwa nyuso zenu muswaddan, zitapiga weusi. Angalia mtu wa kawaida tu mweusi akijipaka masinzi usoni anatisha. Ukifungua ukamkuta mlangoni unaweza ukashtuka akakupandisha pressure. Sasa mtu mwenyewe ni mweupe, ni Mwarabu, alafu juu kwe usoni kweusi, lakini huko subhanallah. Alafu siku ya Jumamosi ya Sabti itakuja ishara tu hamra, utapiga wekundu. Ukisikia wekundu na unjano, sio kama unjano unaojua wewe. Mara nyingi Mwenyezi Mungu akileta burhani zake anazitilia utamu, zinatisha zaidi. Angalia ile miujiza tisa ya Nabii Allahi Musa. Wale watu wa Nabii Allahi Musa walivyopinga sana, walitumiwa vyura. Sasa utajiuliza, kwani chura ndio nini? Hawakuwa chura kama hawa. Chura ana macho kama ya kondoo makubwa, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kukutizama tu.
Ilikuwa ukitokea ukija ndani wanakutizama chura, mpaka unaenda mtoni wanakutangulia wanakutizama. Unajua hata mtu akikutizama sana, mbona unaniangalia sana bwana, sio angalie kule. Basi macho yale yalikuwa na athari kubwa. Angalia Mtume anasema kwa elimu uliokuwa nayo hawakuwezi hawa Makoraishi, makafiri wa Maka, lakini la yuzlikunaka bi absarihim, wanaweza wakakudondosha kwa macho tu. So macho ni athari kubwa. Unaweza ukafedheheka ukapita mbele za watu, assalamu alaikum warahmatullah, wa alaikum, yale macho tu ukashikwa kitete ukawa huwezi tena kusoma, mara unasahau kwa sababu ya ayuni nas. Ndio mmoja wa fi ayuni nas fa'adhimna, mbele ya macho yetu tukuze ya Rabbi. Sasa vyura specially athari macho yale, anakutizama kweli kweli. Umefunika ugali, ukienda kufungua ugali unakuta kuna chura tatu wanne wanakutizama, imezidi too much. Unaenda kununua vocha, mfukoni unatoa chura. Cha mwanzo ukimtoa haangalii chochote, anakuangalia tu, haangalii popote tu. Mpaka ikawa balaa, mtu anaenda kustareheka na mke wake, anaambia toa susta, vua zipu, basi mke wangu ridu kili firashi, njoo tufanye starehe. Mke anatoa night dress, anatoa nguo khafaf, anatoa nguo inaitwa sexy, abaki ana tight, anatoa tight. Tayari wapo tayari kwa ajili ya kustareheka. Sasa anavua nguo yake ya ndani, akivua nguo yake ya ndani wanashangaa katika tupu ya mkewe kuna chura ametua pale, anamtizama. Ah, subhanallah, wewe ulivaa nayo hata sijui kaingia sana. Mnaambia basi please wait, baadaye baadaye hayo mambo. Hawakuwa chura hawa, na wakafa wakawa wananuka katika majumba yao. Basi sisi tushamwamini. Mpaka Firauni anasema po po, naomba mwambie Mungu mi basi. Musa anakuwa na tamaa, ya Rabbi washakubali, akaniambia mwenyewe atanipa Bani Israeli. Falamma kashafna anhum aladhab, ikiondoka adhabu asema mwanzo mwisho, tunaendelea na uasi. Kwa hiyo hawa watu wa Nabii Allah Saleh kulipokucha tu njano za sasa kuliko hii speaker ya kameramani, njano ile manjano, mpaka mtu mbona umekuwa hivi? Ambia wewe mwenyewe umejiona au unaniambia? Ni kila mmoja uso wake wa njano. Lakini ingekuwa leo naona watu ndo wangefurahi. Wewe njano, ambia mimi si ndo Yanga mwenyewe. Yanga Afrika pengine mtu angependa. Watu wanapenda sana mambo ya mipira. Akaona hii hatari hii. Kesho Ijumaa, kesho Ijumaa, naam. Nyuso zikawa nyeusi. Mpaka mtu mara kwa mara anajiangalia, ambia la ilaha illallah. Imekuwa hivi. Siku ya Jumamosi zikawa sura ya hatari, zikapiga wekundu, isharatu hamra, ahmarun, hamarat alwajhu, uso umekuwa mwekundu sana. Hapa wakaogopa, waliogopa, wakasema a, haya mambo sio, tumfuate Saleh. Wakamwambia Saleh, tumekuja ndugu yetu, kama tumekuja Saleh, tunataka turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jumapili si ndo tunauliwa? Yasifike. Mwambie Mwenyezi Mungu basi ameisha. Basi ameisha. Nabii Saleh akawaambia, ni kweli ndugu zangu, mmepata hofu, lakini dhambi kubwa mmeitenda. Lakini bahati mbaya, si mnajua mambo yanaenda kwa saini. Mnakumbuka shuka kumekucha. Kushasainiwa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hakuna kijiji chochote tushawahi kukipangia adhabu yetu ikarudi hata siku moja, labda kijiji cha Yunus ibn Matta walivyoonyesha mbinu ya kutubu mapema, fakashafna anhum aladhab warafa'na imanuhum, tulinyanyua imani yao na tuliondoshea adhabu. Sasa hawa wanasubiri makombora yashafungwa na kina Jibril, askari wa kupiga anasubiri time tu. Saleh anasema sasa mimi ufikiri nitawezaje kuomba? Mbingu ishachafuka, mawasiliano ya huruma yashakatwa, Mwenyezi Mungu kashaghadhibika, malaika hamwasi Mwenyezi Mungu, nyinyi ni wakuuliwa tu, mmezidi. Mara nyingine mitume wanakasirika. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban, wadhannuni idh dhahaba mughadiba Fadhanna an lan naqdira alayhi. Hapa Mwenyezi Mungu anasema na Yunus alivyoondoka na hasira, aliondoka na hasira hapa Yunus. Ukirudi nyuma au ukienda mbele, Sayyidina Shuaib aliwaambia watu wake, ya qaumi amalu, enyi watu wangu fanyeni mnaoyataka na mimi nitafanya yangu, afu tutaonana nani atakuwa mjanja. Hapa ni mtume kachoka sasa. Nabii Allah Yaqubu amefanya subira sana. Hawa mitume binadamu. Amefanya subira mara ya kwanza, anaambia watoto wake, watoto wangu, fasabrun jamil, fasabrun jamil. Kuna sabru na sabrun jamil. Mwenyezi Mungu atanisaidia, atanisaidia. Mwisho kabisa Nabii Allah Yaqub alikuwa na subira kubwa, lakini alipokamatwa Benjamin au Ibn al-Yamin, akaambiwa mwanae kakaiba na kakamatwa Masri, aliandika kwa khati yake barua asema, bismillahir rahmanir rahim, min Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim ila Aziz Masr, ana aqulu lak. Hii barua inatoka kwa mzee Yaqubu inaenda kwa mfalme wa Masri. Mimi naitwa maskini. Akaorodhesha balaa zake nyingi, akasema Yaqub, mimi nilikuwa na babu yangu anaitwa Ibrahim. Kwanza asema hadha baituna baitul bala, ewe Azizi wa Masri. Ndio maana Yusuf aliposoma kitabu cha babake alilia. Sasa walicheza mchezo, hakujua kumbe amekamatwa na mtoto wake, akajua ni waziri wa Masri ndo kamkamata Ibn al-Yamin mdogo wake Yusuf. Kaambiwa mwizi, kwa hiyo ni mtumwa maisha, harudi. Kwa hiyo statement ya au unwani ile headline abradha anawia, kichwa cha habari aliandika akasema, barua hii imetoka katika nyumba ya mitihani. Nabii Yusuf alilia sana, anajua kweli nyumba yetu ya mitihani, miaka 40 na babangu hatujaonana, analilia tu siku zote. Akaitaja mitihani, asema ewe mfalme wa Masri, mimi nilikuwa na babu yangu anaitwa Ibrahim ibn Tarakh, ulqiya fi nar 40 yauma, babu yangu alitoswa ndani ya moto, wallahi siku 40 anateketea humo. Naye akapata mtoto anaitwa Ismail. Mwenyezi Mungu akampa amri, lazima umchinje huyu mtoto wako. Mimi mjukuu wao Yakubu, nilikuwa na mwanangu anaitwa Yusuf, nampenda sana. Akaenda na ndugu zake, wakaja kuniambia ameliwa na mbwa mwitu, ameliwa na mbwa mwitu. Na mpaka kwa uchungu nilokuwa nao nilimwapisha mbwa mwitu, maana walimleta mbwa mwitu bidamin kadhibi, kwa damu. Yakubu alimwambia, we mbwa, tamka, nimefanya kosa gani na khiana gani mpaka umemla mtoto wangu Yusuf? Naomba utamke. Mbwa alilia sana huyu. Mwanangu akaambiwa ameliwa na mbwa mwitu. Sasa mimi baba yake kwa kumlilia mwanangu huyu nimelia mpaka biadhat ainaya, nimekuwa kipofu sioni popote. Yakubu asema kumbe haoni tena mzee wangu. Anasoma barua ile ya Aziza Masri. Sasa leo hii akaja mdogo wake Yusuf, angalau mkimuona naliwazika, amekuja huko umemkamata ukasema yeye mwanangu ni mwizi. Kaka yao mkubwa Yahudha ama Lawi naye amegoma, hataki kurudi, ananiogopa, asema bora afie huko huko, kama huyu mtoto hajarudi familia yangu inasambaratika. Sasa mimi ninakuapia, ana baitu nubuwa, nyumba yangu mimi ni nyumba ya utume, wallahi hajawahipo zaliwa mwizi hata mara moja katika nyumba yangu. Ya Aziz Masr, mwanangu si mwizi, kazushiwa, naomba unirudishie mwanangu. Wa illa wallahi, kama hutomrudisha Ibn Yamini nitakuwapizeni Misri nzima, hatobaki hata mtu mmoja. Hapa asema subra yataka kumshinda Yakubu. Maudhi, Mtume aliudhiwa, alipigwa mpaka alilaani, asema Allahumma barik ala haulai wa laana haula, Mungu hebu laani hawa wamenifanyia jambo baya, taka kumvunja mgongo Mtume Muhammad. Sasa Nabii Allah Saleh hapa akasema, mmezidi, mmenitukana na mimi sina cha kuomba, adhabu ishapangwa. Anaonekana kama anafurahi vile. Ndo hapa Qurani ikasema vipi?
Wakana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wakakaa wale watu tisa tena na weusi ulowapiga usoni, wakakaa kabineti yao wakasema maneno mabaya sana, qalu taqasamu billahi lanubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlahu wa inna lasadiqun. Sisi ndio wakufa, hatubaki tena. Sasa kama si wakufa, Salehe anasubiri nini? Salehe lazima afe, ubaya kwa ubaya. La ilaha illallah. Unajua ilikuwaje? Inshallah wakati wa sala umetufikia, tutakuja kumalizia inshallah wakati mwingine darsa ijayo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah.